Andika somo letu, upako utendao kazi ndani mwa maombi. Injili ya Luka sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi wa 19. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Na hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aitwaye jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambalale pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya wote. Wote tuseme amen. Upako utendao kazi ni nini? Upako utendao kazi ni nguvu ya uwezesho wa kimungu ambayo Mungu huiachilia kwa mtu wake ili atende kazi aitendayo kwa kusudi la Mungu. Ili atende kazi aitendayo kwa kusudi la Mungu. Kuna aina tatu za upako. Aina ya kwanza ni upako wa utambulisho. Aina ya pili ni upako utendao kazi. Sema upako utendao kazi ndani mwa maombi maana yake ni nini? Kwa nimeongeza maombi mbele. Upako utendao kazi ndani mwa maombi maana yake ni aina ya maombi aombayo mtu wa Mungu kwa lengo la kutafuta nguvu ya kimungu itakayomsaidia katika kutenda kazi aitendayo. Unafanya maombi kwa lengo la kutafuta nguvu ya Mungu itakayokuwezesha kutenda kazi uitendayo. Inaweza kuwa kazi ya huduma, inaweza kuwa kazi ya biashara, inaweza kuwa kazi ya kielimu unasoma, inaweza kuwa kazi ya ujenzi, inaweza kuwa kazi ya ajira. Kila kazi inahitaji upako. Upako wa utambulisho ndani mwa maombi tunausoma Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari wa 21 hadi 28. Luka 3:21 hadi 28 kuna upako wa utambulisho. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti kutoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa, nipendezwaye nawe. Na Yesu alipoanza kufundisha, alikuwa amepata umri wake miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Heri. Kwa hapa tunaona wakati Kristo Yesu ameenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yesu kabatizwa na wengine wote wamebatizwa. Wakati Yesu anaomba, alikuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba upako wa utambulisho, atambulishwe katika jamii anayokwenda kuihudumia kama mwalimu, kama mhubiri, kama nabii, kama kuhani, kama mchungaji. Yesu alikuwa anaomba. Biblia haisemi alikuwa anaomba nini. Kinachodhihirisha alikuwa anaomba nini ni majibu Ya yale maombi, mbingu ilifunguka ikasema, huyu mnayemuona, huyu mnayemuona, huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa wale Wayahudi walikuwa wanajua Yesu ni mwana wa Yusufu. Mungu akasema huyu sio mwana wa Yusufu, huyu ni mwanangu. Upako wa utambulisho kazi yake ni kukutambulisha kule unakokusudia kufanya kazi. Unakokusudia, hujaanza kufanya kazi, unakusudia. Kule unapokusudia kufanya kazi, inaweza kuwa kazi ya huduma, inaweza kuwa kazi ya biashara, inaweza kuwa kazi ya ajira. Unatakiwa kutambulishwa na Mungu kwenye mifumo. Kwa Yesu miaka 30 ni fundi seremala. Watu wote Nazareti walijua fundi, lakini hapa anatambulishwa, huyu sio fundi seremala mwana wa Yusufu, huyu ni mwanangu mpendwa. Huo ni upako wa utambulisho. Kwa hiyo usiende kufanya kazi popote, usiende kufanya biashara popote bila kuomba upako wa utambulisho. Sio kafika mimi Nshomile. No, Nshomile haiwezi kukutambulisha. Kama kusoma na wote tumesoma, ndio maana tunajua danger ni hatari. Kwa vyeti havitakutambulisha, professional yako haitakutambulisha. Upako wa utambulisho utakutambulisha hata mahali ambako hutakiwi kutambulika, utatambulika. Upako wa utambulisho ukiwa juu yako utakutambulisha hata kwa wale wasiotaka kukutambua. Wataisikia sauti inasema, huyu aliyekuja hapa ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa upako wa utambulisho unafungua mlango wa kusikilizwa. Unaweza ukaenda kwa mtu na asikusikilize japo unaongea, toa maelezo marefu, unajua mimi usikilizwe. Hapa naongea kusikilizwa kwenye maana ya kusikizishwa. Kuna watu mnasikilizwa lakini hamsikizishwi. Ukiondoka umeondoka, hukumbukwi kama ulikuwepo. Upako wa utambulisho utakufanya usikilizwe kwa kusikizishwa. Huyu ni mwanangu mpendwa. Yesu hakujisemea, watu walisikia sauti. Unaweza ukajiuliza hapo, kwa nini umekwama? Kwa nini umekwama sehemu fulani? Kwa nini ulikosa nafasi sehemu fulani? Ulikosa upako wa utambulisho. Kweli una vyeti, kweli umesoma, kweli una sifa, lakini huna upako wa kutambulisha eneo hilo la kazi. Kwa wanasema kweli nafasi ipo, lakini tunasikitika amechukuliwa mwenzako. Mimi nakufikirisha ili ufikiri sawa sawa na uombe sawa sawa. Kwa upako huu wa utambulisho unapatikana ndani mwa maombi, sio kwenye vyeti. Kwa Wakristo wengi mmeweka vyeti mbele na degree. Sawa, degree sio tatizo, sawa. Unao upako wa utambulisho? Huyu ni mwanangu mpendwa, anatambulishwa. Kwa nini na wewe usiombe kutambulishwa? Upako wa utambulisho ulimtambulisha Danieli, ukamtambulisha Anania, ukamtambulisha Azaria na ukamtambulisha Mishaeli katika ufalme wa Babeli. Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21. Wakati mfalme Nebukadneza anatafuta wafanyakazi watakaosimama kwenye ufalme wake kimaongozi, Biblia inasema mfalme Nebukadneza akamwagiza Ashpenazi, mkuu wa matowashi, amtafutie vijana wenye elimu waliozaa uzao wa kifalme na waungwana. Biblia inasema miongoni mwao wakachukuliwa hawa vijana wanne kwa sababu walikuwa na elimu. Baada ya miaka mitatu ya kukaa darasani, Waliitwa hawa vijana kwenye interview au kwenye mtihani wa kuchuja, wakaingia kwenye mchujo. Biblia inasema katika kila neno alilowauliza mfalme, hawa vijana wanne, Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria, walionekana bora mara 10 kuliko waganga na wachawi. Hapa anataja Danieli, anatajwa Anania, anatajwa Mishaeli, anatajwa Azaria. Kundi la pili linatajwa kwa sifa ya upako wao. Uganga na uchawi ni upako wa kipepo, ni roho ya kazi. Danieli na Anania na Mishaeli hawataji aina ya roho walionayo kwa sababu walikuwa waijui. Mfumo wa ufalme wa Babeli ulikuwa hautambui roho iliyoko kwa Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Kwa kundi la wachawi likapambana na kundi la kina Danieli kugombea kazi. Lakini mtihani uliokuwa umewekwa pale ni mtihani wa kiroho. Mfalme anajua mwenyewe alivyoweka. Biblia inasema alipopima na kuangalia, akaona wachawi wanapwaya mara 10. Hawa jamaa wanafaa mara 10 kuliko waganga na wachawi, akawapa nafasi. Unapoenda kuomba kazi, unapoenda kuomba biashara, unapoenda kuomba tenda, unapoenda kukusudia kuweka huduma sehemu fulani, kundi unalopambana nalo linaitwa la waganga na la wachawi. Ni aina ya roho inayotenda kazi ndani ya hao watu. Kwa nini hawa watajwe majina na hawa wasitajwe majina? Hawa walikuwa wanajulikana sifa yao. Lakini Biblia inasema Danieli 1:8, vijana hawa wanne waliazimia mioyoni mwao kutokujitia unajisi. Maana yake walitunza kitu cha Mungu ndani yao. Kwa Danieli, Anania na Mishaeli walijitambua walichokibeba. Kwa wakakaa nacho ndani ya miaka mitatu. Mwisho wa miaka mitatu kile walichonacho kikawatambulisha. Danieli 1:8 ndiyo msingi wa kitabu kizima cha Danieli. Walipokataa kujitia unajisi, maana yake walitunza kitu cha Mungu. Dhambi ni unajisi, uovu ni unajisi. Walikataa kujitia unajisi, wakatunza kitu cha Mungu. Kwa hiyo upako wa utambulisho unatunzwa, maana ndiyo utakao kusaidia kwenda hatua ya pili. Kwa ni lazima utunze upako, ni lazima utunze upako. Utakutambulisha utokako, utakutambulisha uingiapo. Kwa hawa kina Danieli wakapata kazi, na wewe leo utapata kazi. Kitachofanya upate kazi unayotaka kupata si kwa sababu umesoma sana, ni upako wa utambulisho ulioko juu yako. Mtu wa tatu aliyetambulishwa na upako wa utambulisho ni Yusufu. Upako wa utambulisho ulimtambulisha Yusufu kwenye mfumo wa ufalme wa Misri. Andika Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 46. Farao akasema, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Kwa nini anasema tupate wapi? Tupate wapi mtu? Kwa hiyo alikuwa anatafutwa mtu. Kwa kikao chote kilikuwa kinamtafuta mtu. Farao anasema tupate wapi mtu? Waganga na wachawi walikuwepo, lakini Farao alikuwa atafuti uganga, alikuwa atafuti uchawi, alikuwa anatafuta aina ya mtu iliyobeba aina ya roho. Kama watu walikuwepo. Soma Biblia uelewe. Mwanzo 41, wachawi walikuwepo. Waganga na wachawi wa Misri walikuwepo. Farao alikuwa atafuti uganga, Farao alikuwa atafuti uchawi, alikuwa anatafuta aina ya mtu mwenye roho fulani itakayomfanikisha kwenye kile anachotaka kifanikiwe. Kazini, serikali inapotangaza kazi inatafuta aina ya mtu.
Kampuni inapotangaza kazi inatafuta aina ya mtu, na wewe unatafuta aina ya mtu. Watu wapo, lakini nani anatakiwa? Tunaweza kwenda wengi, lakini anayetakiwa si wote, ni mtu. Farao ni cheo. Farao ni kama kusema mfalme ama rais. Kwa kiti cha ufalme kilikuwa kinatafuta mtu mwenye aina fulani ya roho, na kwa sababu anatafutwa mtu wa aina ya roho, ili upate hiyo nafasi lazima kwanza wewe ujiombee kuwa na hiyo roho. Anasema hivi, wakati Yesu anaomba, Roho wa Mungu alianza kushuka ndani ya Yesu kama kiwiliwili. Hakuanza kusema. Baada ya kukaa ndani ya Yesu ndipo akasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Twende Luka 3. Luka 3:21 mstari hadi 38. Ikawa tu watu walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, anaomba, mbingu zilifunuka. Good. Roho Mtakatifu akashuka juu yake mfano wa kiwiliwili. Sawa? Kama ua, sauti ikatoka mbinguni. Unaelewa maana yake? Kwa hatuanzi kutambulishwa, tunaanza kufunikwa na Roho. Unanielewa? Uanzi kwenda kazini, unaanza kuomba kabla ya kwenda kazini. Haya mambo ya kuambia Mungu akutangulie, acha mchezo huo. Mungu hajawahi kutangulia mtu. Kaa ndani mwangu na mimi ndani mwako. Yohana 15:1-6. Unamtangulizaje? Dada, unamtanguliza unayekaa naye jamani. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayenifungulia mlango nitakaa ndani yake. Maombi mengine tunakopi na kupaste kwa kutokuelewa maandiko. Yesu anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani yenu. Akaae ndani mwangu nitakaa ndani yake, na huyo huyo atazaa sana. Ufunuo 3:20 Yesu anasema nasimama mlangoni nabisha, atakayenifungulia mlango nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye, nitakunywa naye, nitaenda naye kazini. Baba nitangulie, tunakwenda kwenye huduma, tutangulie. Nakwambia tunaenda naye. Upako unaenda nao. Roho akashuka juu yake kwanza. Yesu akashukiwa na Roho akajaa. Watu wanashangaa. Alipokwisha kujaa akakaa physically fit. Sauti ikatoka mbinguni, huyo mtumishi wangu, huyo anayekuja, huyo mtumishi wangu. Watu wakaanza kusema tulizani ni mwana wa Yusuf, kumbe mwana wa Mungu bwana. Kwa kuna watu leo wanakudhania wanavyokudhania kwa sababu una upako wa utambulisho. Kasome habari za Paulo alipookoka. Alipoenda kujichanganya wanafunzi, watu wakanunua Biblia wakakimbia. Wanasema muuaji kaja. Akajichanganya na wengine walikuwa kwenye maombi wakaahirisha, tunafunga kwa maombi sasa jamani tutawanyike. Muuaji kaingia, kumbe ashaokoka. Mpaka alipopata aina ya mtu anaitwa Barnaba, ndiye akampeleka, akamtambulisha, akasema huyu bwana naye kashapokea. Wakamwekea mikono, magamba yakadondoka. Sauli akawa Paulo. Na jioni ya leo uwe Paulo, usiwe Sauli. Kwa unaweza ukawa na kitu cha maana, kwa sababu ya ukosa upako wa utambulisho ukawa rejected. Kila mtu anaukataa. Unajiuliza kwa nini? Unaenda kuoga mpaka maji ya bahari. Sasa bahati mbaya tulionayo, hatuanzi kuomba sisi kuwa na upako, tunatanguliza upako kwenye mazingira. Unamsukuma Mungu aende, anakuambia mwanangu tunaenda wote. Baba nitangulie, unaenda umkute, anakuambia siku utakaponikaribisha akakaa ndani mwako, safari inaanza. Naongea na kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, kaeni ndani mwangu. Biblia inasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea. Aliyekwambia umtangulize nani? Kuna manyimbo mengine na mapambio mengine, ni kama mstari kamoja mtu kakadandia. Andiko huu, andiko uisha.
Hello. Na pia unaposoma Biblia pia soma Biblia 3, Biblia 4 zenye maandishi tofauti tofauti mpaka lugha chako soma. Yesu kashangaa mtu amesema neno kumbe hakuwa na maana hiyo. Wewe kalibeba na nitangulie, kumbe alisema nifunike. Yesu anasema msiondoke hapa mpaka mtakapojazwa. Kwa Yesu aruhusu mtu kwenda kazini bila nguvu. Lengo la somo ni kufanya masahisho. Sio kwamba uliyekosea ni wewe peke yako, wote tulishachemka. Huwa tunamtangulizaga baba, anatangulia, sisi tunafuata nyuma. Biblia inasema sisi ni nyumba ya Roho. Na Biblia inasema sisi ni wafanyakazi pamoja na nani? Na Bwana. Unamtangulizaje Mungu? Sasa uliyezoea kumtuma Mungu, leo nakuambia rafiki yangu, mwende bega kwa bega mwanangu. Utakapokanyaga anakanyaga, utakapoingia anaingia, utakapolima analima, utakapofuga anafuga, utakaposali anasali, ukishangilia anashangilia, ukipiga makofi naye anapiga makofi mbinguni. Kwa rekebisheni maombi yenu. Upako unamtambulisha mtu aliye na upako. Sio kaanza kuomba Baba naomba upako wako nitambulishe, wakati wewe hauna. Kwa kama hauna upako haukutambulishi. Kwa sababu upako unapokutambulisha maana yake kuna kitu umekibeba. Sasa kama hujakibeba anakutambulishaje? Yesu aliposema Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, Luka 4:18, 19, 20, 21. Watu wakamkazia macho. Roho wa Bwana yu juu yangu, leo amenitia mafuta. Watu wakasikiliza vizuri, akapiga vesa akamaliza. Malengo matano pale. Alipomaliza akafunga kitabu, akawaambia maneno haya leo yametimia kwenu. Akaambia Biblia inasema wakamkazia macho. Sawa, umetusomea Roho wa Bwana Mungu. What's the next? Mstari unaofuata Biblia inasema wakashangaa kuona maneno ya neema yanatoka kwenye kinywa cha nani? Cha Yesu. Maneno ya neema. Kwa kama hauna maneno ya neema, una maneno. Wakristo wengi mna maneno, hamna maneno ya neema. Leo Mungu akubadilishie maneno, akupe maneno ya neema. Ukiwa na maneno ya neema utasikilizwa kuanzia mtu mdogo mpaka mtu mkubwa. Aina ya pili ya upako ni upako utendao kazi. Upako utendao kazi unauona Luka 6. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12 na ule mstari wa 19. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Biblia inasema na makutano yote walikuwa wakimgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya watu. Upako utendao kazi ndani mwa maombi ni maombi aombayo mtu wa Mungu ili kupata uwezesho wa kimungu kiutendaji. Kwa tunaona hapa Yesu baada ya kupokea upako wa utambulisho akwenda kufanya kazi kwa upako wa utambulisho, alikwenda kwenye maombi kumuomba Mungu. Biblia inasema aliposhuka toka kwenye maombi, uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu. Huo ni upako utendao kazi. Upako utendao kazi unafanya kazi wakati unafanya kazi. Upako utendao kazi unafanya kazi na mtu wakati anafanya kazi. Akimaliza hiyo kazi, upako unaondoka. Mimi niko madhabahuni kwa sababu nimefunikwa na upako utendao kazi, naweza nikasimama hivi nilivyosimama mpaka saa 12 jioni bila kuchoka. Lakini nitakapomaliza tu ibada nachoka. Kwa kinachofanya nifanye kazi si mimi nayefanya kazi, bali upako utendao kazi ulioko ndani mwangu ndio unaofanya kazi. Na upako huo unafanya kazi wakati unafanya kazi. Kosa kubwa ni mtu kufikiria ana upako utendao kazi wa jana anataka utumie leo. Narudia sentensi kwa Kiswahili kinachoeleweka. Upako wa kazi unafanya kazi na mtu wa Mungu wakati anafanya kazi. Kwa hiyo usitembelee upako wa jana ukafikiria utakusaidia leo, utakwama. Kwa ajili ya kazi ya leo, omba upako wa kazi kwa ajili ya kazi ya leo, kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya huduma ya leo, kwa ajili ya biashara ya leo, kwa ajili ya kuingia ofisini leo. Omba upako utendao kazi, ufanye kazi na wewe saa ya kazi. Kwa kinachotangulia sio kazi, kinachotangulia ni maombi kabla ya kazi. Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike, mwanzo wa makesha, kabla hakujacha. Kristo uliyeamini, jenga tabia ya kuamka usiku wa manane kuomba. Hauombi kwa sababu huna hela, unaomba upako utendao kazi, ukatende kazi na wewe kwenye kazi yako. Kumbuka, siongelei kazi ya kanisani tu. Nimesema inaweza kuwa kazi ya biashara ni kazi, kazi ya kusoma ni kazi, kazi ya huduma kama anaofanya hapa ni kazi. Kazi uifanyayo wewe, huna mganga, huna babu, upako ni lazima kuomba. Kwa wale wanaolala wanaamkia madhabahuni, hawana rao. Narudia tena, wanaolala unaamkia madhabahuni, unajipukutisha kama bata aliyepigwa na maji. Utaishia kuongea maneno yasiyokuwa na badiliko la kiroho. Kuna watu wana maneno, wanajua kupangilia verses, mistari na pango, utapiga mpaka na makofi, lakini hakuna matokeo kwenye maisha yako. Tunataka matokeo. Kwa mtumishi asiyeomba kabla ya ibada, kabla ya huduma, anapoteza muda. Labda akaroge, aje na mimajimaji hapa na misabuni sabuni, bila kujua imetoka wapi, ukimwagiwa unaenda chali, hiyo chukua hiyo. Lakini wale ambao tunamtafuta Mungu ni magoti baba. Bila kumtafuta Mungu huyu, shughuli haiendi. Unaweza usielewe nakwambia nini, lakini nakufundisha. Biblia inasema walipopimwa kati ya kina Daniel na wale wachawi, hawa wakaonekana bora. Kwa nini? Walikuwa ni wana maombi. Usiparamie masoko, usiparamie biashara, usiparamie majukwaa bila upako wa kusaidia jukwaani. Usiende kanisani bila sababu ya kwenda kanisani. Sababu ya wewe kuwepo hapa ni nini leo? Unataka ukutane na Yesu, huyo hapo. Wengine watalala, wewe hautalala. Wengine watazimia, wewe hautazimia, kwa sababu kuna kitu umekilenga. Ni kosa kubwa kuchukua upako wa utambulisho ukaenda nao kwenye upako wa kazi. Yaani unatakiwa uwe na upako wa kazi, wewe unaenda na upako wa utambulisho. Kweli wewe ni mtumishi, kweli wewe ni mfanyabiashara, kweli wewe umesoma. Lakini once utakapoanza kufanya kazi bila kupako, utakapojaribu kufanya kazi bila kuwa na upako wa kazi, utapigwa mpaka utashangaa. Mchungaji kivipi? Kasome Dan, twende Matendo ya Mitume 16. Usifanye kazi yoyote kwa kutumia upako wa utambulisho. Mimi ni tumia upako utendao kazi ukusaidie. Mlango umefunguliwa tena mkubwa sana, na wanaokupinga wako mlangoni. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 16:9. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa wanaokupinga wanakaa mlangoni, tena sio kwenye mlango uliofungwa, mlango uliofunguliwa. Unapoweka mguu, katukanyaga. Kuna watu wamefia kazini. Si kwamba kazi hawakupata, kazi walipata wakafia kazini. Si kwamba ndoa hawakupata, walipata ndoa wakafia kwenye ndoa. Si kwamba biashara hawakupata, biashara walipata wakafia kwenye biashara. Si kwamba huduma hawakupata, walipata huduma wakafia kwenye huduma. Upinzani wa maisha yako, wa upinzani wa kile ufanyacho, upo kwenye mlango wa kile ufanyacho. Maadamu unataka upite kwenye huo mlango, wanakudaka. Matendo ya Mitume 16:16 mpaka ule mstari wa 40, andika. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta. Wapi? Mahali pa kusali, na mganga akahudhuria. Lakini Biblia inasema aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Huyu dada mwenye pepo la uaguzi, pepo la uaguzi ni aina ya upako wa kipepo. Kuna pepo aina ya upako, upako wa utambuzi, upako wa kusoma nyota, upako wa kuagua, upako wa. Kwa huyu dada alikuwa amepakwa, alikuwa amejazwa nguvu za uaguzi, kwa sababu ndani yake kulikuwemo na aina ya roho. Kuna watu waliokuwa wanaitumia hiyo aina ya roho kutengeneza faida. Palipo na faida kuna biashara. Kwa Paulo na Sila wameenda katika nchi ya Filipi, katika mji wa Makedonia, mahali pa kusali, wakakutana na mtu mwingine anayesalisha wengine. Biblia inasema yule pepo akawatambua. Ukiwa na upako wa utambulisho, hata mapepo yanakutambua. Tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Kutambuliwa na mapepo haina maana kwamba mapepo yatakukimbia. Kutambuliwa na mapepo kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na upako haina maana mapepo yatakukimbia. Pepo hakimbii mpaka umkimbize. Shetani hamtoki mtu mpaka umtoe. Sio kasema nina upako hapa, nikifika tu pepo anakimbia. Wa wapi? Yule dada akapiga kelele, anawatangazia watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi, hatujui idadi. Inawezekana ni miaka 7, miaka 8, siku 7, mwezi mmoja, siku ni siku nyingi. Kwa wakati Paulo na Sila wanapeleka injili, na huyu pepo naye anatangaza ya kwake siku nyingi. Kwa lugha nyingine, huyu pepo alikuwa amebeba zuio la watu wa mji wa Philippines kuokoka. Mchungaji, kwa nini? Sikiliza. Siku moja Mtume Paulo akageuka, akamkemea yule pepo, yule pepo akatoka. Biblia inasema bwana zake walipoona tumaini lao limepotea. Palipo na tumaini, kinachotangulia ni imani. Imani inazaa tumaini. Imani ndiye inazaa tumaini. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na imani juu ya ule mzimu, juu ya ile pepo la uaguzi kuwatengenezea maisha. Aina ya upako ulioko juu yako, ulioko juu ya mji, ulioko juu ya eneo, ndiyo aina ya maisha utakayopata. Kwa hawa waliokuwa wanapata wakakosa walichokuwa wanapata kwenye hiyo kazi. Paulo na Sila tangu waanze kuhubiri walikuwa hawajawahi kupigwa na mtu yoyote. Walikuwa hawajawahi kufungwa. Siku ile walipokemea mzimu wa watu wa hela, Paulo na Sila walipigwa wakabakiza roho ndogo hivi. Paulo na Sila walifungwa sababu upako utendao kazi umeharibu kazi za watu. Kwa nini Paulo na Sila hawakumkemea yule pepo mwanzoni? Walikuwa hawajajua jinsi ya kuiachilia nguvu ya upako itendao kazi kwenye eneo. Walikwenda kwenye eneo siku nyingi, hakuna matokeo. Kwa kwenda kwenye biashara sio maana kwamba unaenda kutengeneza faida. Faida hapa ilikuwa ni ya waganga hawa na wachawi, ndio walikuwa wanakula hela ya mji. Paulo na Sila walikuwa wapiga yowe. Tunaweza kwenda wote sokoni, ukaweka meza yako pale, nikaweka meza yangu hapa, mimi nikajenga, wewe ukaendelea kuuza nyanya. Sio kila aliyeenda sokoni anatengeneza faida. Sio kila mfanyabiashara anapata faida. Sio kila mfanyabiashara ana maendeleo kwenye hiyo biashara anayofanya. Kuna wengine wanafanya kidogo wanapata sana. Kwa nini? Upako utendao kazi juu yao. Ayubu 20:15 anasema amemeza mali ataitapika. Sasa alimeza lini? Si wakati unatafuta mali. Wakati unatafuta mali wanaimeza. Wakati unatafuta kipato kinamezwa. Wamezaji wako mlangoni, mahali pa faida, mahali pa faida, mahali penye riziki, mahali penye riziki ndipo adui yupo.
Waamuzi 5:8, vita vya kiuchumi vinapiganwa kwenye mlango wa uchumi. Biblia inasema Paulo na Sila walipokemea yule pepo akatoka, nchi ikataharuki, tumepoteza Mungu. Wakawapiga Paulo na Sila wakawaweka gerezani. Biblia inasema usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu. Matokeo ya kuomba kwao ndiyo yatatupa walikuwa wanaomba nini. Twende Matendo 16. Lakini panapo usiku wa manane, mstari wa 25, Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko la nchi. Tetemeko la nchi. Nchi haiwezi kutetemeka kama hakuna anayeitetemesha. Haiwezi kutetemeka kama hakuna upako unaoitetemesha. Nchi ni nini? Ni ardhi yenye mipaka yake kihalali na kimaamuzi. Kwa hapa iliyotetemeka ni ardhi. Kwa yule binti kijakazi, yule pepo wake alikuwa ni pepo wa taifa. Kwa wafanya biashara, wafanya kazi, wakulima na wafugaji walitegemea pepo la uaguzi liwasaidie. Sasa limeondoka. Kasome pale. Nchi nzima iliandamana. Hawakuandamana kwa sababu Paulo na Sila wamehubiri. Wanaandamana kwa sababu Paulo na Sila wameharibu kitu chao cha upako. Unaweza ukakaa Dar es Salaam hapa una vita. Unaweza ukakaa eneo unalokaa bila vita. Siku utakapoanza maombi ya kuachilia upako kieneo, ndipo utakapojua wewe nani. Kwenye mtaa wako unapoishi, anza kuachia upako utendao kazi, uone bala lake. Mwambie Bwana asiruke mchewa na mganga wa kienyeji. Watakwambia wewe nani? Dogo. Umeanza besi. Lakini kukaa mtaani, kukaa kwenye shirika, kukaa kwenye kampuni, kukaa kwenye mkoa, unamilikiwa na waganga na wachawi, hiyo wao sio tatizo. Kumbuka Mungu ni Mungu wa miungu. Na shetani anajifanya kuwa Mungu ili watu wa Mungu wamwabudu. Kwa kama tukikaa kwenye mkoa hatufanyi chochote, nothing will be happen. Hakuna kitakachotokea. Kwa Paulo na Sila walipoomba, Biblia inasema nchi ikatetemeka. Maana yake ule mzimu ule ulikuwa baraa. Kwa pointi yangu ni nini mchungaji? Ni matumizi ya upako utendao kazi. Usipouachilia kwenye eneo la biashara, usipouachilia kwenye eneo la huduma, usipouachilia kwenye eneo la mtaa wako, utakula sufuri wakati unatakiwa kula 100. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Biblia inasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana, akamuua kwa upanga. Akamkamata Petro akamweka gerezani, akitaka baada ya Pasaka amtoe amuue. Swali ninalokuuliza, kwa nini Yakobo aliuawa na Herode? Yakobo ndugu yake Yohana ni miongoni mwa watu watatu waliokuwa wanaomba na Yesu. Kakamatwa na mvairizi anaitwa Herode. Biblia inasema akamuua. Akamkamata Petro naye anataka amuue. Lakini Matendo ya Mitume 12:5 kanisa likashtuka, likaachilia upako tendao kazi. Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Aliyeombewa ni Petro akiwa ndani ya gereza. Jibu halikupelekwa kwa waombaji, jibu lilipelekwa kwa Petro. Malaika wa Bwana akaenda gerezani. Yule bwana mkubwa akarara, ameshakabidhi roho yake kwa Bwana. Unajua kuna watu wengine ukimwambia kufa anasema amina, ukimwambia kuisha anasema amina. Yaani ana uchaguzi. Kwa nataka nikueleze my friend, upako utendao kazi ukiwa ndani mwako, wakulao wanakwenda kuliwa kwa jina la Yesu. Upako ukiwa ndani mwako utendao kazi, hautakufa bali unakwenda kuishi.
Kanisa likaachilia upako, ukaenda gerezani. Na mimi leo ninaomba upako uende kwenye lango lako la biashara. Yule malaika akampiga ubavuni Petro, amka. Kuna watu wengine wakipatwa na matatizo na maombi yanakata, anatunga na wimbo, Mungu kwa nini umeruhusu haya? Bwana anasema hujapopita katika uvuli wa mauti, hujapopita katika moto, hujapopita katika maji mengi. Hajasema upiti. Kwa nini unakataa kupita kwenye maji wewe? UPAKO utendao kazi ukaachiliwa kwenye lile gereza. Aliyekuwa amelala akaamshwa. Na jioni ya leo na kuamsha. Unaweza ukawa na upako lakini umeulaza. Ni kilaza wa ajabu. Kila kitu unamwachia Mungu, kila kitu unamwachia Mungu, kila kitu unamwachia Mungu, kufa unamwachia Mungu. Haiwezekani bwana. Wewe unazika kila mwaka, unazika kila mwaka. Kazi yako kuimba nyimbo, Bwana ametoa, Bwana ametoa, anatoa kwenu tu. Hujashtuka mnaisha nyinyi. Leo peleka upako kwenye lango la familia, mwambie Bwana, mwaka huu hatuziki tena, hamtazika. Peleka upako. Lakini wewe kila mwaka unasafiri, kila mwaka unasafiri kwenda nyumbani kuzika, haiwezekani bwana. Kazi yako nini wewe mlokole? Isaya 62:6-7, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Kazi yako ni kuomba, lakini uombe familia wewe. Mashetani yanawamaliza. Kila mwaka ni kwenda kuweka msalaba tu. Baba, mama, ukuokoka ule pilau, umeokoka uombe. Bwana amekupa funguo ya funguo yaliyofungwa. Ezekiel 22:30, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu. Nani anasimama kwa ajili ya familia? Akaachia upako utendao kazi. Kuokoka, tunaokoka kwa zamu. Wewe haujawekwa pale kukaa kama hakimu, umewekwa pale kuwa muombezi. Muombezi achoki, muombezi aangalie uchafu, muombezi anaangalia kusudi la Mungu. Mchungaji, mimi nimeokoka, ndugu zangu waache waangamie. Wewe Mungu ataidai damu yao mikononi mwako. Muombaji anaomba kwa makusudi ya Mungu. Sauli aliombewa huku ameshikilia nguo za Stefano marehemu. Watu wanakuambia huyu ndio kampiga mawe Stefano. Bwana anamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Muuaji anamtafuta. Kwa nini unakuwa na roho mbaya rafiki yangu? Unamuita mama yako Mfilisti, baba yako Myebusi, dada yako Mgirigashi. Umewapa majina mabaya kwa sababu una roho ya ajabu wewe. Mchungaji, wale Wafilisti, hakuna Mfilisti my friend pale. Kuna watumishi watarajiwa. Kama una walaani, laana itakuja juu yako. Usifanye mchezo wewe. Kuwa mvumilivu. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Wengine mmewafungia mpaka misaada mtoi. Nikimpa baba atakunywa pombe, pombe zake zinakuhusu nini kama sio umbea? Nikimpa mama hela atanunua ugoro, kama alikula ugoro akakuzaa wewe, kwenda zako, acha majungu ya kienyeji. Simpi mama yangu msaada, how come? Simpi baba yangu msaada, how come? You are wrong my friend. Wewe sio hakimu. Narudia, wewe sio hakimu. Hakimu ni Mungu pekee, ndiyo mwenye mamlaka ya mwisho. Kama analewa, endelea kuomba mpaka atakapoacha. Anavuta tumbaku na ugoro, mwacha avute mpaka atakapochoka. Uendelea kuomba. Sisi wengine tulikuwa piga bongo hapa. Sijajua aliniombea nani. Mimi nakwenda kuokoka, namuuliza mhubiri. Mhubiri, umemaliza? Ndio. Kunywa pombe ni wapi imeandikwa dhambi? Akanipa andiko. Msionje wala msiguse. Nikamwambia nimekuelewa. Sasa kama ni hivyo, unaweza ukaniombea hii hamu ikaisha? Akaambia inawezekana. Piga magoti, akaniwekea mkono. Toka mwaka 91 sijawahi kunywa. Lakini kuna muombaji mmoja aliyekuwa anaombea walevi, maombi yakafika yalikofika yakanikamata na mimi. Acha roho mbaya, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Achilia upako tendao kazi kwenye vilabu. Unaenda unafanya kazi.
Kanisa likaomba, upako kaenda gerezani. Upako utendao kazi unafanya kazi na muhusika tu. Ulitumwa upako utendao kazi uende kwa Petro. Walinzi walikuwa 16, aliwaacha wameshika bunduki hapo hapo. Yaani waligeuka kwa midoli. Wanamlinda asiyelindwa. Akatoka katikati yao. Petro ni binadamu. Malaika anamwambia nifuate. Petro anaanza kufuata. Anageuka nyuma, anaangalia kamanda. Anamuona kamanda ameendelea kuangalia pale pale, alishatoka. Kumbe ameshatoka. Akageuka tena kamanda anaendelea kuangalia. Akafika lindo la pili. Akawapita makamanda. Akaingia la tatu, akaingia la nne. Kila lindo lilikuwa na askari wanne wanne, jumla 16. Na wote aliwapita na silaha zao, hawamuoni yeye anawaona. Sikiliza baba, mama, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 12, utawapita waliotaka ukupita. Usicheze na upako utendao kazi. Masharti ya upako huu, ingia kazini. Petro asingekubali kunyanyuka, upako usingemsaidia. Alipoambiwa nyanyuka, akanyanyuka. Tembea, akatembea. Nifuata, akanifuata. Anatembea step zile zile za Bwana, anatembea nazo. Nami nataka nikwambie, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Alipo upo. Kwa Biblia inasema walipofika kwenye lango kuu likawafungukia. Wakati namuomba Mungu akaniambia, mwanangu, yako malango hayajafunguka kwa hao watu, wafundishe wawe na upako utendao kazi. Wakifika kwenye lango litafunguka hata bila kupasua kwa shoka. Upako utendao kazi, ili ufanye kazi na mtu lazima muhusika atunze huo upako. Nguvu ya Mungu inatunzwa. Lazima kuwepo na nidhamu. Ukisha kuwa na upako wa kimungu unaishi kwa nidhamu. Au hakuna maisha bora liende. Si wewe unayefanya kazi bali Mungu ndani mwako. Yusufu anamwambia mke wa Potifa, nimpoteze Mungu. Nifanyeje uovu nimpoteze Mungu? Thamani yako ipo kwenye upako utendao kazi. Kwa nini kanisa halina mafanikio? Limepoteza upako utendao kazi. Tulipokwenda kwenye biashara tukawaiga watu tuliowakuta, hawasali na sisi hatusali. Anayetafutwa pale ni wewe usiye na ilizi. Hujanielewa? Pale kazini kwenu unaweza wote mkawa mnaonekana muombi, hamna ibada ya mchana wala ya asubuhi wala ya jioni. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa baba mama, ili upako utendao kazi uwe pamoja na wewe, lazima uutunze. Wewe ni mhubiri kama mimi, tunza upako. Wewe ni mchungaji, tunza upako. Wewe ni mhudumu wa madhabahuni, tunza upako. Usitoke nyumbani na burubendi tumboni ukaja kupanda madhabahuni kuimba. Hatuimbi kwa sababu nyimbo ni nzuri, tunaimba kuachilia upako. Daudi alipiga gitaa, mizimu ikamtoka Sauli. Leo tunawapiga gitaa, hawana Mungu wa kushoto wala wa kulia. Mzimu hautoki. Sana sana inapanda. Daudi alikuwa mpiga kinanda. Biblia inasema alipokuwa anapiga kinanda, roho mbaya inamtoka Sauli inaenda kuzimu. Kwa kinanda kikipigwa chini ya roho au upako utendao kazi kinaleta matokeo. Maana yake ukiwa na upako utendao kazi, unaulilizi, unauachilia. Wewe ndiye uliyeubeba. Kwa upako utendao kazi unabebwa na wewe. Kwa ni lazima uachilie. Katika kile ukifanyacho ndipo matokeo yatatokea. Sasa huwezi kuachilia upako kama haujautunza. Mchungaji, na utunzaje? Kwa maombi. Mkristo hali kama mchwa. Asubuhi chai, Mchana chakula, jioni chakula, wewe. Januari chakula, Februari chakula, Machi chakula, we mchwa. Mtu aliyeokoka hali kama mchwa. Lazima uwe na nidhamu ya kuomba, personal prayer, maombi binafsi. Wewe una mfungo. Ikiletwa menyu, makande umo, batata umo, bada umo, kabibi umo, kababu umo, kashangazi umo. Wewe unakula kila kitu, kila kitu. Alafu unataka uwe na upako. Sikwambii kula kunaondoa upako, lakini kufunga kunaongeza upako. Ni lazima uwe na maisha ya maombi. Maombi yenye kufunga ndani pia. Punguza kula, ongeza maombi. Lakini kitu kibaya, wengine mnafanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Wengine mnafanya biashara kwa mazoea. Unasema kwa sababu mimi ni dereva nitaendesha. Wewe kaendeshe bwana bila wao. Mimi ni mwalimu nitafundisha, kafundishe. Dada mmoja, namaliza, nyumba ya kupanga Mwananyamala pale. Mwanafunzi wa chuo kikuu apanga pale. Bibi mwenye nyumba akamwambia, mwanangu, kila siku asubuhi unapoondoka unaniachia harufu. Na watu wameshamwambia, mwanangu, nyumba uliyopanga ya manyaunyau. Dada kwa hofu, kila siku anaacha harufu, kila siku anaacha harufu, kila siku anaacha harufu. Mwaka umeisha, nje ya kodi baba, hiyo nje ya kodi. Siku moja akasema nimechoka. Akataa kuacha harufu. Asubuhi alijikuta amelala nje na taiti. Bibi anampita pale nje, mjukuu jambo, hiyo ndo harufu hiyo. Dada kaokoka, anampenda Yesu. Akajipukutisha pale kutoka kwenye mchanga, mbio kanisani. Mchungaji akaja hapa, akanieleza bla bla zake zile. Nikamfundisha jinsi ya kutumia upako utendao kazi ulioko ndani mwake. Kaambia kweli umepanga nyumba lakini ukuweka upako. Nifanyeje mchungaji? Kaambia tulia na kuombea, nenda kaombe na wewe. Nikaomba maombi ya visa, nikamwambia Mungu, wewe ulisema ulipoketi tumeketi, ulipo tupo. Na huyu dada Mungu kuanzia leo ametambua upo pamoja na yeye. Anakwenda kwenye chumba chake Mwananyamala, atakapolala lala naye, na atakaye kuja kumbeba akubebe wewe. Nikamwambia dada, kama ulimpa huyo bibi bukubuku kila siku, kwa hiyo una hela wewe. Kampa bahasha inaitwa rango la siku. Kaambia kila siku uweke buku kwa Bwana. Kama unayarisha majini, kwa nini usimlishe Mungu? Chukua bahasha kwa lazima, weka buku humo kwanza. Buku ya Jumatatu, buku ya Jumanne, buku ya Jumatano, buku ya Alhamisi. Ukija Jumapili una 7,000. Kwa shida gani? Sadaka kwa Bwana. Sadaka zako zilipo ndipo na baraka zako zilipo na maisha yako yalipo na ulinzi wako ulipo. Dada anatemeka karazwa nje. Tukamaliza maombi, dada rudi. Kifika Mwananyamala, zunguka hiyo nyumba na wewe kimbwembwembwembwe, baba naachilia damu ya kunyunyiza kwenye nyumba hii. Mimi ndio mpangaji na namiliki pamoja na wewe Bwana. Kakupangisha manako unakaa kwa halali, sio msaada ule. Basi bibi hajui cha kushoto wala cha kulia, usiku akachumpa kwenda kumbeba dada, akabebwa yeye. Asubuhi mtaa mzima bibi yuko nje. Dada ananipigia simu akaniambia mwana kondoo ameshinda, akamwambia ameshinda sana. Kwa dada anapewa notes, nikamwambia waambie nitaondoka siku nitakapotaka. Kama mnaleta mchezo wote mtalala nje. Ala. Kwa wakati mwingine unaweza ukateswa kwa sababu hujui kutumia ulicho nacho. Kuanzia leo hakuna atakayekutesa. Kwa nitakufundisha habari za upako utendao kazi vipande vipande. Na yasema haya ni kweli. Na mwingine dada mwingine chuo kikuu, hicho hicho chuo kikuu hicho. Usiniulize cha wapi. Kapanga nyumba, mwenye nyumba yule mzee kamtaka yule dada akakataa. Yule mzee akafanya mazingaombo akawa anamuingilia. Dada akitoka chuo, akiingia ndani, akibadilisha nguo analala pale pale. Akija kuamka ni kwenda kuoga tu. Akaja dada, moyo wako umeinama, ameokoka, anabakwa na mganga wa kienyeji. Nikamwambia mwanangu tulia, umeshashtaki tumemaliza. Naye nikamwambia nenda kaachilie upako tendao kazi. Uachilie kwenye eneo. Umelipa hela yako, upasi kubakwa. Kipindi Kipimo alichokupimia huyu mzee anapimiwa. Wakulao ala. Omba maombi. Kamzalilisha dada, nikamwambia Mungu na huyu mzee azalilike mchana. Unapoachilia upako utendao kazi, wakulao lazima waliwe. Herode alimweka Petro amuue. Baada ya maombi Herode alikuwaje? Alikufa. Kasome hiyo 12 Matendo. Nenda mpaka chini pale. Akawa anafanya birthday, anajigamba, watu wanasema huyu ni Mungu, sauti ya Mungu. Pale parakaliwa na mnyoo. Akafa yeye, akamwacha Petro anaendelea kuhubiri. Kwenye somo hili maelekezo. Ili upako utendao kazi ufanye kazi, lazima uelekezwe wapi ukafanye kazi. Maelekezo. Upako utendao kazi, ili utende kazi, lazima uelekeze. Unaenda gerezani au Kariakoo? Wewe ndio unayeelekeza uende wapi wa upako. Huu sio upako kanao mfukoni, ni upako wa kazi. Unaenda Lindi, unaenda Mtwara, unauelekeza huko upako kwa ajili ya kazi unaenda kufanya huko. Upako lazima uelekeze. Ukisoma Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30, upako utendao kazi ulitenda kazi ndani ya moto, sio nje ya moto. Kabla Shadraka, Meshaki na Abednego hawajatumbukia, Danieli 3:1-30. Shadraka, Meshaki na Abednego kabla hawajatupwa ndani ya moto, ule upako ulikuwa haujadhihirika, ulikuwa ndani mwao. Walipotupwa ndani ya moto, ghafla wakawa wanne. Nebukadneza anaona, mbona tumetupwa watatu, huyu wanne katoka wapi? Alafu akimcheki anaona kama mwana wa miungu, kama kamzimu mzimu hivi. Akawaita watumishi wa Mungu, tokeni. Wakatoka watatu, yule wanne akabaki. Akachungulia, hamuoni, kwa sababu waliyeingia naye wametoka naye. Wakati wanaingia walimuagiza ale moto, anaitwa moto urao, Waebrania 12:29. Kwa lazima upako unauchongea njia uende wapi. Kwa biashara yako ilipo, peleka upako. Upako utendao kazi unauelekeza. Waliomba upako uende gerezani. Paulo na Sila waliomba upako uende kwenye nchi. Hawakuomba ukae ndani mwao, utoke. Ndio maana walipoomba, walipofunguliwa vifungo hawakutoroka. Wao walikuwa waombi kufunguliwa vifungo kutoroka, walikuwa wanaomba Mungu wa nchi apigwe. Kilichotokea nini? Asubuhi waliowashtaki hawakutokea. Wakubwa wakaambia, jamani, waachieni wale jamaa tuliwapiga jana, tuliwapiga bahati mbaya. Wakaambia a, mlitupiga bahati nzuri, njooni. Wakaambia yaishe bwana. Nami nataka nikwambie leo yanakwenda kuisha. Inua mikono yako, rudia maneno haya sasa. Fumba macho yako. Sema, "Ee Bwana Yesu, umesema katika neno lako, kitabu cha Amos 9:11, utainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Nami siku ya leo mimi ni maskani, maskani yako Yesu niliyeanguka. Bwana, nakusihi uachilie upako wako utakaoniinua tena toka hapa chini waliponiangushia. Kwa damu ya Yesu na kwenda kinyume na kila vizuizi vilivyowekwa juu ya upako wangu, juu ya kazi zangu. Walisema tunamzuia. Leo naondoa zuio kwa nguvu zako Baba, na kuinulia mikono. Hebu inua mikono, tulia, tulia. Baba, katika jina lako Yesu, Yuko mtu alinyang'anywa upako wa kutambuliwa. Walisema asitambuliwe, asijulikane. Uliwekewa giza mbele yako, hausomeki. Yeye aliyenyang'anywa upako wa utambulisho kimfumo, umekuwa na ziki, umekuwa na tabu, umetupwa kwenye dampo, unaperushwa na upepo, wamekuzika baharini, wamekunyang'anya funguo, wamekunyang'anya kazi, wamekunyang'anya nafasi, kila eneo unaliwa. Piga kelele, achilia kwa jina la Yesu. Pepo achia, pepo achia, pepo achia. Oh, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Naiona safari, naona safari ya mtu. Kuna mtu anatakiwa kwenda nje. Naona safari ya mtu wa kwenda nje.
Bibi yake aende.
Wewe ni mtu wa kwenda nje, lakini umezuiwa.
Ndiyo tumemzuia miaka yote sana.
Ni miaka mingi kweli kweli. Umebeba sadaka lakini unazuio.
Unakwenda nchi mbili tumezuia.
Beba na yule kule.
Amerika alitakiwa kwenda,
Naona safari. Kanisa, inua sadaka. I know very well.
Netherlands nayo anazuiwa.
Inua mikono. Safari. Haya, beba na huyo hapo. Safari. Sio leo, wewe sio wa hapa. Ulitakiwa uwe mbali miaka mingi. Wamekuzungusha. Naongea na wewe.
China.
Naongea na wewe. Na kuapisha wewe pale hapo. Na wewe hapo wa pili na kuapisha. Hapo naongea na wewe, tunaelewana wewe. Wewe, wewe. Wewe kamata, wewe nakimbia. Huyo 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 huyo. Kamata, wahudumu wako wapi? Naongea na safari, naona safari kwenye hii sadaka. Umebeba zaka lakini una zuio la safari yako. Wewe sio wa hapa, ulitakiwa uwe mbali sana miaka mingi. Naiona miaka yako iliyoliwa. Naona safari. Walishafunga safari yako. Kuna mtu unamuona safari yako imefungwa kijijini. Walitoa mbuzi wakafunga safari.
Santa Adonai, Santa Adonai, msinishike hivyo, sina mapepo.
Na kuapisha kwa moto. Mnyang'anye mtoto huyo mama. Inua mikono. Safari yake ilifungwa kijijini. Naombea sadaka mimi. Namuona kondoo anachinjwa. Naona kondoo anachinjwa kiuchawi. Mtaisha tu. Safari. Piga kelele uliyezuiwa kisafari. Umebeba sadaka lakini una safari. Hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. I cast you, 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 I cast you. Achilia safari za watu, achia. Inua mikono. Safari zinaachiwa, achia. Inua mikono yako juu. Sema, ee Yesu, saa hii ninaifungua safari walioifunga kwa sadaka. Leo naachia sadaka hii, sadaka hii inene kwenye mlango wa safari, safari yangu ya huduma, ya biashara, ya kazi, ya heshima iliyozuiwa leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ombea safari zako, ombea, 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 ombea. Ziwe za biashara ombea, ziwe za kazi ombea. Naona safari, naona safari, naona rakataka bakosa, orabakosa karamako. Miguu yako nafungua, safari yako nafungua. Oramako sakaraba, damu ya mwana kondoo, naachilia utukufu Yesu. Asante ramako. Ombea sadaka yako. Hiyo ni safari ya biashara, hiyo ni safari ya cheo, hiyo ni safari yako. Safari yake naachiwa ndani ya sadaka yako. Rikataka saka, utakwenda unapotakiwa kwenda. Nafungua safari yako. Oramako sakaraba, oramako sakaraba. Nimepewa mamlaka, na Achia upako tendao kazi kwenye miguu yako. Unasafiri kibiashara, kitaifa na kimataifa. You must go now. Oramako, oramako. Walipanda ndege wakakuzuia wewe, unapanda madege, unakuwa mfanyabiashara wa kitaifa na kimataifa. Na achilia upako tendao kazi kwenye safari zako. Oramakasa, oramakasaka, oramakosaka. Na achilia upako tendao kazi kwenye safari zako za nje na ndani. Unafunguliwa leo. Ulizarauliwa sana, sasa unasafiri. Na kata kamba ulizofungwa kwenye miguu yako. Oramakosaka, orabakosa. Tusipoteze ujasiri wetu kwa damu ya mwana kondoo. Tusipoteze ujasiri wetu. Tunafungua miguu ya wafanyabiashara, ya wafanyakazi. Usipoteze ujasiri wako. Inua sadaka yako, inua mikono yako. Aramasairabo. Na weka baraka kwenye safari yako, safari yako iwe ni ya elimu, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kazi. Na achilia upako unakwenda na wewe. Riaka makosa, riakataka saira, ora makosaka, riakataka saira. Inua mikono yako, usipoteze ujasiri wako. Ora makosa karaba.
Haleluya, tunamsifu Bwana, vigelegele na shangwe. Haleluya.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako Hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.